Dkt. Tulia ametoa pongezi hizo wakati akizungumza na wananchi wa jimbo la Kojani baada ya kukabidhi jengo la kusomea, madawati, mabati 1500 kati ya 5000 kwa ajili ya skuli zote za jimbo hilo, ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya mbunge wa jimbo la Kojani.
Pia habari ya walimu kutosheleza, mpaka mbunge amejitolea kuleta walimu wa ziada ili watufundishie watoto wetu na tutokomeze zero Kojani, tutokomeze zero mkoa wa Kaskazini Pemba, na yumkini tutokomeze zero Pemba yote. Hamadi Chande. Sasa ndugu zangu, mipango hiyo ya mheshimiwa mbunge haitawezekana kama hatutahesabiwa. Sensa ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yetu. Maana pale tunasema maendeleo, lakini kimsingi malizia maendeleo yetu. Kila mmoja wetu aone ni jukumu lake yeye kuhakikisha anahesabiwa, lakini aone ni jukumu lake kumshawishi na mwingine ili wote tuhesabiwe. Kwa nini tuhesabiwe wote? Kwa sababu wale ambao watakuwa hawajahesabiwa watatumia huduma ambazo tunaletewa tuliohesabiwa. Sensa oye! Watatumia huduma za sisi tuliohesabiwa. Sasa mimi hupenda kutumia mifano miwili. Mmoja, Panado. Wote tunajua dozi ya Panado ukiwa na homa unaambiwa viwili asubuhi, viwili mchana, viwili jioni. Je, kuna mtu ataenda hospitali ataambiwa jamani, unajua nyewe wagonjwa mko wawili, kila mtu ana badala ya 2 mara 3 sasa itakuwa 1 mara 3. Je, hiyo homa itapona? Haitapona? Ndio maana kuna umuhimu wa kuhesabiwa ili kila mtu aletee dozi inayomfaa mpaka homa imtoke. Na hospitali kule unapoenda, kwa sababu wewe ulihesabiwa, wewe hukuhesabiwa. Atawahi asubuhi mtu ambaye hakuhesabiwa, alafu wewe ambaye umehesabiwa umechelewa kidogo, unakuta dawa kapewa yeye, wewe umekosa. Unaanza kusema nimeenda hospitali sijapata dawa, kumbe kuna mwenzio hakuhesabiwa, dawa yake haipo. Kwa nini haipo? Jamani, dawa si mnajua huwa zina muda, zinaharibika. Kwa hiyo zitaletwa dawa kwa idadi ya watu walioko huko na aina ya magonjwa wanayoumwa. Sensa oye! Vivyo hivyo, mfano wa pili huwa nawauliza sana ndugu zangu, wewe kwenye familia yako unajua mko wangapi unavyotaka kupika chakula? Sasa wewe unajua mko watatu, baba, mama na mtoto mmoja. Kaja mjomba kabeba na watoto wa shangazi watano. Wewe unga umenunua unga nusu na robo, huo unga utatosha utoshi? Kama utoshi utapika uji au utafanyaje ili mshibe sasa? Sensa oye! Kama unga nusu na robo hauwatoshi watu kama 10, maana yake ni kwamba unahitaji aidha utafute hela nyingine ukanunue. Sasa ukupiga hiyo bajeti ya watu wa ziada, maana yake washakuharibia mipango tena. Sasa hata sisi tusipohesabiwa tunaharibu mipango ya mheshimiwa mbunge kutuletea maendeleo. Tunaharibu mipango ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kutuletea maendeleo. Tunaharibu mipango ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutuletea maendeleo wanakoja.
Awali mbunge wa jimbo la Kojani ambaye pia ni naibu waziri wa fedha na mipango, Mheshimiwa Hamadi Omar Chande, anaeleza mikakati ya kufanikisha programu hiyo.
Na program ya Kataa Zero jimbo la Kojani. Tuna walimu wetu ambao tumewaleta kutoka Tanzania bara kuja ndani ya jimbo la Kojani kwa gharama za mbunge wao. Naomba kama ulivyoeleza utenzi, tuko na walimu 14 wa msingi ambao wanajitolea, wengine mwaka wa 10, wengine mwaka wa 7 hawajapata ajira. Naomba tuangalie kwa jicho la kipekee.